Kuna swali fulani mtu aliniuliza akasemaje kwamba ex wangu ananichukia sana, hivi kweli nitaweza kurudiana naye? Sasa nataka nikwambie kwamba haijalishi ex anakuchukia kwa kiasi gani, haijalishi ex kwamba ametengeneza mazingira ya kuzidi kukudharau, kuzidi kukuchukia na kukuona mzigo kwenye maisha yake, lakini hayo yote yametokea kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye hujampa nafasi na uhuru binafsi. Umekuwa mtu ambaye bado unamfuatilia. Umekuwa ni mtu ambaye bado unamnyemelea. Umekuwa ni mtu ambaye bado unamuomba msamaha. Umekuwa ni mtu ambaye bado unafuatilia. Yaani ina maana hujamwachilia, yupo ndani ya moyo. Ni sawa inawezekana umekatisha mawasiliano, ni sawa kwamba umemblock, ni sawa kwamba hautumii ndugu, jamaa, marafiki kumfuata, lakini bado yuko ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie kwamba ex kama bado yupo ndani ya moyo wako, hata kama umesitisha mawasiliano, ni sawa hujasitisha mawasiliano, ni sawa hujafanya jambo lolote. Watu wengi kwa nini hawarudishi ex zao? Ni kwa sababu ni sawa unasitisha mawasiliano, ni sawa unamweka kwenye no contact, ni sawa unafanya kila mbinu asikuone na msiwasiliane kwa namna yoyote, lakini bado yupo ndani ya moyo wako. Tena ex ambaye yuko ndani ya moyo wako, ina maana bado yuko kwenye maisha yako kuliko hata kama ungewasiliana naye. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ex bado anakuchukia hata kama umeweka no contact period, kwa sababu umemweka ndani ya moyo. Kitu kishakitoa ndani ya moyo kinakosa nafasi kwenye ulimwengu usioonekana. Kitu kishakitoa ndani ya moyo ina maana hakipati accessibility ya maisha yako. Lakini kikiwa ndani ya moyo, hata kama akikuangalia hivi, lakini bado kina access ya kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Huo ndio utaratibu hapa duniani, ndio kitu kinachoendelea hapa duniani. Maisha yako, tengeneza mazingira. Kama unataka ex wako asikuchukie, muondoe ndani ya moyo. Ukimuondoa ndani ya moyo, ukiwa umemsitisha mawasiliano, umekata message, umefanya kila kitu, itakuwa ni rahisi. Lakini kama umefanya hayo yote, umesitisha mawasiliano, umefanya kila chochote, no contact period unaifuata, lakini bado yupo ndani ya moyo, ex wako hawezi akakupenda, hawezi akakutafuta, hawezi akarudi kwenye maisha yako. Amua leo kumrudisha ex wako kwa kumuondoa ndani ya moyo wako, au kuendelea kumshikilia ndani ya moyo wako alafu azidi kwenda mbali na wewe. Fanya uchaguzi sahihi kwenye maisha leo, na kupa uhakika maisha yako yatabadilika na utakuwa wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.